أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى تركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baada ya kumhimidi Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa tumetia azma ya kuendelea na durusi zetu za msikitini, miongoni mwayo ikiwa ni darsa ya tafsiri al-Quran ambayo itakuwa ikiendelea kila siku ya Jumapili baada al-maghrib, na darsa yetu bado ya Quran, lakini tukachagua katika upande wa mifano iliyopigwa katika Al-Quran Al-Karim. Ikiwa leo tuko katika mfano wa 14 ndani ya Suratul A'raf. Suala laweza kuja, kwa nini tulikuwa huko nyuma katika sura tuliyozungumza tukiupiga mfano wa mtu ambaye kwamba yuko katika uongofu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwatakia abakie hapo. Takriban sura ya 4 hapo tumeruka mpaka katika sura ya 7, Suratul A'raf. Ndani ya Al-Qur'anul Karim, ikiwa ni mtu ambaye kwamba uko makini utafahamu Qur'ani imejaa sura nyingi sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika baadhi ya ayat ambazo yaweza kuwa hajasema daraba Allahu mathala, lakini ikawa ndani yake kuna sura. Ukianza katika Suratul Fatiha kuna picha fulani kimaanisha hivyo. Allah asema ihdina siratal almustaqim, sisi ufasiri tuongoze njia iliyonyooka. Kiakili kibinadamu utapiga picha kwamba ni sampuli fulani ya njia, lakini ukizama katika aya na namna wanazuoni walivyoieleza, sio njia unayofikiria wewe au sio njia ambayo kwamba iko katika akili yako, sio ile picha ya njia ambayo kwamba waiona. Tukisikia as-sirat, wengine hufikiria ni ile sirat ambayo kwamba tutakwenda ipita siku ya Kiyama ili watu kuelekea katika janna.
Wale ambao kwamba hawatawafikiwa wataanguka, wataingia katika moto. Sio sirati hiyo peke yake. Utaona Qur'ani imepiga picha vitu vingi sana. Baadhi ya wanazuoni wasema takriban katika kila aya kunayo sampuli fulani ya picha. Tumeziruka hizo zote, tukachagua Suratul A'raf aya ya 175, lakini fil haqiqa 169 huko mpaka aya ya 179, ambapo kwamba ni jambo refu, lakini tutazungumza hii aya, tutaeleza biikhtisar kwa kufupilisha, kisha tutaizungumzia hii aya ya 175. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin. Haraka tukiamua ni Suratul A'raf, twaweza piga nayo takriban mwaka mzima, twaizungumzia Suratul A'raf kwa mambo ambayo kwamba yamebebwa ndani yake. Wewe tizama tu juzu amma ambayo kwamba tuifasiri mwaka wa pili kama sijakosea, ndio tuko Suratul Mutaffifin, hatujaimaliza juzu amma kuifasiri. Haya, Suratul A'raf na mambo yaliyokuwa ndani yake, ambapo kwamba Suratul A'raf katika hizi aya ambazo tunazungumza na baadhi ya wanazuoni wasema ni sura nzima yazungumzia suala zima la ghafla. Fama hiya alghaflatu, ghafla ni nini? Ghafla kwa lugha ya Kiswahili tumezoea ni jambo kupata mtu sudden, tusema ni jambo limenipata kwa ghafla. Lakini ghafla fil haqiqa ni mtu kutokujua jambo, aidha ikawa lile jambo hafai kulijua au si muhimu kulijua au ni uzuri alijue, ni muhimu ajue na hajui. Kwa hivyo ghafla huja katika sampuli zote, ikaja katika sampuli ya uzuri na ikaja katika sampuli ya ubaya. Mfano katika Suratu An-Nur, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wazungumzia wanawake ambao kwamba wanamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu kuna wake wakorofi, wanawake ambao kwamba hawamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huketi wakawazungumzia hao wanawake ambao kwamba ni wachaji Mungu, lakini wale kuwazungumzia ubaya hawa wema hata habari hawana kuwa kuna wanawake waovu ambao kwamba wazungumzia wao. Angalia, Allah akawazungumzia akawapa jina akawaita al-ghafilat, wanawake ambao kwamba wameghafilika, lakini kughafilika kwa njia mzuri. Yatakaniwa wajue kwamba kuna watu wawazungumzia vibaya, lakini katika akili zao haipiti kwamba kuna watu ambao kwamba wazungumzia wao vibaya. Katika sampuli ya ghafla ni mambo ambayo kwamba tunayo sana sisi vijana. Utaona tuko busy sana katika kufuatilia mitandao, kufuatilia TikTok, what's trending, kutizama followers wengi, ipi ndio top story. Tuko very busy kufuatilia, lakini lau utakuja uketi chini utizame, ni muhimu? Si muhimu, si muhimu. Lakini utaona twazilemaza akili zetu kwa kufuatilia mambo ambayo kwamba si muhimu, yatakaniwa tuwe na ghafla nayo. Wa bilaksi, kinyume yale ambayo angalia sana msikitini, Mwenyezi Mungu ataja kwamba alimchukua Sayyiduna Adam na wa Sayyiduna Adam kikawekwa watu wote kuanzia Adam mpaka mwanadamu wa mwisho. Kisha Mwenyezi Mungu akauliza, alastu birabbikum, je, sijakuwa mimi Mola wenu?
Tukasemaje? Bala shahidna, kwani wewe ndio tumelishuhudia, tumelikubali. Kisha asema Mwenyezi Mungu, antaqulu yawma alqiyama, haya yote kisha kuna mtu atasema siku ya Kiyama, inna kunna an hadha ghafilin, sisi tulikuwa hatujui, sisi tulighafilika. Na ni mambo ambayo kwamba yako na Muislamu au mwanadamu biljumla yatakaniwafahamu, alichukua kiapo kwamba Allah ndiyo Mola wake, Allah ndiyo Mola wake katika kila jambo, katika ibada, katika kumtii, katika takwa, katika kufuata mambo mema, katika kuyaacha ambayo kwamba tumekatazwa. Lakini mwanadamu hatajifanya hana habari. An taqulu inna kunna an hadha ghafilin, na ni mambo ambayo kwamba yatakaniwa uyafahamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiingia katika hii aya azungumza asema, watlu alaihim, amwambie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hebu wape habari, waeleze naba alladhi, habari ya yule ambaye kwamba, angalia Allah hajazungumza khabaru ama khabara alladhi, watlu alaihim naba alladhi. Nabaun ni habari kubwa. Kwa picha tunayoipata ni kuwa kuna mtu ambaye kwamba alifanya jambo katika historia ikawa ni habari kubwa, kisha Allah azungumzia alladhi, ya yule ambaye kwamba, hakumtaja nani, na imekuja kwa maarifa. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akaifanyia itlaq, akaiacha wazi, naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha. Na ukisoma katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mufassirul Qur'an, yeye ndio sallallahu alaihi wasallam hakumueleza huyo mtu nani, japokuwa kina Sayyiduna Ibn Abbas hibrul umma, ambaye kwamba ni katika ulamaa wakubwa katika masahaba waliokuwa wakifahamu Qur'an, na baadhi ya wanazuoni wengine wataja kwamba huyu bwana alikuwa ni Bal'am ibn Ba'ura, kuna wengine wasema la, alikuwa ni Na'im, ambapo kwamba hao wote walikuwa ni katika Banu Israil. Hakuna ambaye kwamba mjua huyu mtu ni nani. Twasoma somo gani hapa? Twasoma somo Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watufundisha ya kwamba hii Qur'ani kuna wakati mwingine isome Qur'ani kwa tizamo la Qur'ani, zilete katika mtizamo wa sasa. Ukisoma Qur'ani ukazisoma ayat, zitabikishe katika maisha uliyoko ndani yake. Akiwa azungumziwa Firauni, amelaaniwa Firauni, usimtizame Firauni tu, tizama na nje. Kuna baadhi ya watu hufanya mambo ni sawasawa na nani? Na Firauni, watapata laana hawa. Kuna watu hufanya mambo shekhe, ikawa kama wale Banu Israili, ikiwa wewe miongoni mwao badilika. Kuna watu hufanya mambo kama Qarun, wamepewa mali wakajifakhirisha na yale mali, kafikia mahali mtu asema bidii yangu bana, innama utituhu ala ilmin indi, mimi na elimu bana. Ndivyo alivyosema Qarun alipokuwa akiambiwa wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, hichi ulichopewa na Mwenyezi Mungu basi mridhishe, itafute akhera. Asema haa, japo na Mungu hiki napewa kwa sababu mimi msomi, na alikuwa msomi kweli. Inna Qaruna kana min qaumi Musa, kama sijakosea aya. Allah atuambia kwamba Qaruni alikuwa ni katika watu wa Sayyidina Musa. Baadhi ya wanazuoni wasema Qarun ni katika wanafunzi wa Sayyiduna Musa alayhi Assalam. Kwa hivyo alikuwa ni msomi, lakini atoka azungumza kwamba nina kipato mwenyewe kwa akili zangu, kwa bidii yangu. Hakuna watu kama hao sasa ambao kwamba ukiwaambia mali ulizopata kala utoa sadaka, fanya hivyo, akwambia a bana, hizi za kwangu mimi nazipata kwa bidii yangu. Hii ni tabia yake Karun. Mtu kama huyo atakaniwa akanywe, kwa sababu mwisho wake ni mbaya. Lakini tukiitizama aya kuwa yazungumzia Karuni peke yake, sio tizamo la mu'min. Walikuwa wana mitizamo tofauti tofauti, walikuwa na tafkiri, fikra tofauti tofauti. Huyu asema ni Bal'am, yule mwingine asema ni Naim, mwingine asema ni fulani huyo ambaye kwamba zungumziwa katika hii aya. Yoyote ambaye kwamba yuwafit hiyo description ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ataja katika Qur'an, walimweka hapo hapo. Na ndio maana utaona tukishaieleza hii aya wewe utaelewa kuna watu ambao kwamba ni hao hao kina Bal'am ibn Ba'ura. Ni nani huyu Bal'am? Bal'am alikuwa ni msomi ni mwanachuoni katika wanavyuoni waliokuwa wakati wa Nabii Allah Musa alayhi assalam. Lakini kando na elimu yake aliyokuwa nayo, baadaye alikuja akabadilika. Ukisoma katika vitabu vya tafsiri wanamtaja Bal'am ibn Ba'ura kwa ile elimu aliyokuwa nayo, akiketi katika majlisi ya elimu, akiwa yuwatoa darasa, akiwa yuwafundisha, katika hiyo hadhara peke yake kuna wanazuoni 12,000 wameketi waiandika elimu anayozungumza yeye. Kina nani? Kuna wasomi wanavyuoni 12,000 wameketi wamsikiza yeye akizungumza, yaktubun kama wanavyosema katika vitabu, wanaandika kile anachokizungumza. Sasa hivi uta taswira alikuwa ana elimu kiasi gani? Hadhira kaenda kwa mfalme kama ilivyoelezwa, tutaja haraka haraka, akawa ni mwenye kubadilika. Badala ya kuitumia elimu yake katika kheri, akaanza kuitumia elimu yake katika shari. Kafikia mahali akaambiwa, hebu tia dua mlaani Sayyidina Musa aangamie. Badala ya kutia dua aangamie Sayyidina Musa, ulimi wake ukateleza, akajiangamiza yeye na waliokuwa wakimfuata. Stori yake imeelezwa katika vitabu vya tafsiri, lakini alikuwa ni mtu ambaye kwamba ni msomi. Kwa Allah asema watlu alayhim naba alladhi, huyu alladhi jumhur ya mufassirin, sio wote, wingi wamesema kwamba alikuwa ni Bal'am ibn Ba'ura. Atainahu ayatina, tulimpa huyu aya zetu, ishara zetu, elimu zetu, mambo yetu. Allah tabaraka wa taala asema. Na hii concept ya aya, kuna jambo nataka nilitaje kidogo, huenda likachanganya, lakini insha Allah halitokuwa gumu kuelewa. Ulimwengu wa sasa umezama sana katika jambo la elimu, na kila elimu ina specialization yake ndani yake. Mfano, lau mtu atatoka asome history, aamue mimi nimeamua nataka kuwa historian, nisome history, utapata pale katika history amespecialize katika kitu fulani, haisomi historia yote. Inaweza kuwa mtu amespecialize katika kusoma historia ya Egypt, kwamba Mesopotamia na vitu vingine. Hadhir, huyo huyo ambaye kwamba amespecialize katika kusoma historia ya Egypt, utapata ndani yake kuna sub specialization nyingine. Pengine ndani ya historia ya Egypt haisomi historia nzima, azisoma zile pyramids tu, hasomi wale mafarao na nini, azisoma pyramids tu. Katika hao wanaosoma hizo pyramid, yeye haangalii pia hizi pyramid zimetumika kujengwa na mawe sampuli gani.
Mwingine ata specialize physics ambayo kwamba ilitumika katika kuijenga zile pyramid. Utapata katika elimu kuna specialization, sub specialization mpaka mwisho. Ama ukija katika masala ya udaktari, haditha anil bahri, ikiwa mtu asoma neurology, ambapo sijui chochote kuhusu neurology, mtu asiseme yule ustadhi azungumza, nataja tu, pengine asoma mishipa, isoma brain, utapata haisomi brain yote. Ndio maana ukaona ni madaktari wanaofanyia mtu operation huwa si mmoja, utapata kuna madaktari takriban 8 wako pale. Huyu pengine amesoma ubongo upande wa mbele, upande wa kulia, mwingine anasoma ubongo upande wa mbele, upande wa kushoto, mwingine aujua ubongo upande wa nyuma, upande wa kushoto, mwingine aujua ubongo, wako pale. Mwingine hadili na ule ubongo, hadili na mishipa iliyokuwa ndani. Kwa ikifika mahali yabidi ni suala la mshipa katika ubongo, ataitwa daktari fulani. Si tunaona hospitali, daktari wa mifupa hayuko, daktari wa mifupa lakini mifupa ambayo kwamba sijui kwa upande gani hayuko. Utapata kuna specialization, specialization, specialization. Si inaeleweka katika haya? Naeleweka? Hadhir. Kila kitu unachokisoma huja kikapanuka, na kadri unavyozidi kusoma ndo kadri unavyozidi kuwa mpweke. Naeleweka mpaka hapo? Umeelewa jamani? Hawa wanaopenda kusoma ubongo ala sabili mithal, hakuna kazi nyingi sana. Nataka mtu mwenye akili afanye bahthi yake miaka na miaka au somea tu, watakuja kuniambia huyu mtu aweza kuja kuketi naye uka have a normal conversation naye? Hawezi, hawezi kabisa, huwezi muelewa. Hebu watu kwa handwriting ya daktari ni ngumu kuisoma, handwriting tu ni uzito. Na kuna script zingine katika elimu zingine huwezi elewa. So the more wao kwa wao wenyewe pengine wamesomea ubongo, lakini aliyesoma ubongo upande wa mbele haezi ku have a normal conversation na mtu aliyesoma ubongo upande wa nyuma. Allah azungumzia ayat, aya si aya moja, ayat, aya nyingi. Sasa hebu taswira huyu Bal'am ibn Ba'ura alikuwa yuko katika kichwa cha sampuli gani? Ikiwa elimu moja imepanuka hivi, aya aya tu, ne? Lakini Mwenyezi Mungu asema atainahu ayatuna, kwamba tume ayatina, kwamba tumempa huyu Bal'am aya zetu. Na tukizungumzia aya, kila kitu ni aya. Kizungumza hivi ni visieleweke, kila kitu ni aya. Kuna ayatun kauniyatun na kuna ayatun shar'iyatun, ambazo kwamba ndio hizo hizo ayatun qur'aniyya kama ilivyoelezwa katika ulumul Qur'an. Kila kitu iwe ni kaunia iwe ni sharia. Wewe mwenyewe hapo ulipo tizama mbingu ni aya, kutembea kwako ni aya, kulala kwako na kuamka ni aya. Tukizungumzia aya ni viashirio vinavyoonyesha kwamba Mungu yuko. Sijui naeleweka? Muislamu wa kisawasawa yatakaniwa kila anachokitizama na kila ambacho kwamba yuakiishi katika maisha yake akione ni aya. Na ajabu ajabu, aya ngamia si aya. Wewe pia hatuwezi kuita aya, japokuwa ni aya. Nikizungumza hivi ukoroga, lakini mtanielewa. Allah hajazungumza kwamba wanyama ni aya. Kilichokuwa ndani ya wanyama ndiyo aya. Wa inna lakum fil an'am la ibra wa fi khalqikum, sio?
Wa fi samai, fil afaqi, zimekuja katika Qur'an. Afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, si nje ndani yake ameumbwaje, waishi vipi, mambo ya ajabu aliyokuwa nayo. Jiwe kama jiwe yaweza kuwa ndani yake lina almasi diamond. Je, ukilitizama lile jiwe waiona ile almasi? Hadhire mpaka uwe na jicho la tatu kama wanavyosema wenyewe. Ndivyo ilivyo kwa mu'min. Ukitaka kuijua daraja yako, level yako katika imani, hebu tizama. Ukitizama zile ayat, je, waona aya? Hivyo ndio kana maanisha. Ukimtizama mwanadamu, je, waiona aya? Ukimtizama mtoto aliyezaliwa ambaye kwamba ameumbwa min ma'in dafiq ama ma'in mahin, huyu je, ukimtizama waiona aya? Chakula unachokila kikapita katika koo yako kikaja kutoka katika mwili wako kwa sampuli ambayo kwamba hukutia katika mdomo wako, je, ukiwa pale katika hali waiona aya? Ukitoka ukatizama mbingu, je, waiona aya? Au kazi kuketi na kusifu nyota tu kwamba mashaallah, nyota leo nyingi. Wanajmi idha hawa, Allah ameapa na nyota. Wasamai watariq, Allah ameapa na nyota. Wasamai dhatil buruj, Allah ameapa na nyota. Je, twaona hizi aya? Kila kitu ni aya. Kila unachotaka kukitizama kuwa na jicho la kuona kwamba hii ni nini, ni aya. Na ukifika katika daraja hiyo, ndiyo daraja ambayo kwamba humbeba mtu ikampandisha akawa ni mu'min wa kisawasawa. So kila anachokiona kwake ni ishara. Kwa Allah amzungumzia huyu Balaam kwamba amempa hizi ayat nyingi sana. Tatizo lake fansalakha minha, akajivua kutokamana nazo. Insilah katika lugha ya Kiarabu hutumika wakati nyoka anaposhede ile ngozi yake ya zamani, yaitwaje Kiarabu? Insilah, apa cover. Wakati unapomtoa mnyama ngozi yake ukishamchinja, ile pia Kiarabu huitwa insilah, kutoa kitu ambacho kwamba kiko juu kwa ajili ya kuona reality ndani yake kiko vipi. Hadhire, ilo jiwe kuvunjika ukapata kuona ile diamond ndani yake, insilah. Na hii pia imezungumzwa katika mifano iliyopita. Tukumbuka mfano wa lile shamba Birabwa ambayo kwamba limekuja likapatwa na mvua likaondoka lote, ikabaki ni jiwe tupu laonekana. Insilah. Mambo hayatizamu dhahir, mambo hutizamwa ndani yake. Hilo ni jambo la kwanza kabla tuzungumzie Balaam. Mambo hutizamwa ndani. Hata wewe kama wewe haikutoshelezi sisi tukakusifu fulani mkarimu kwa kutizama, fulani mzuri, la, mpaka tujue ndani yako wewe ukoje. Hatujaona watu ambao kwamba wema kwa sura zao, lakini waovu katika mioyo yao. Koja kamwesheka mwizi yule, ukashtuka yule, hata lugha tunayosema utazamaji, hata hakai, hafanani kuwa mwizi. Shekhe fulani aliyefanya jambo fulani yule, hata hakai kwa sababu ya muonekano. Mtu hapimwi kwa muonekano. Tushazungumza sana haya. Hata ukubwa na ufahari haupimwi kwa muonekano. Ndio maana yule mmoja akasema, lau kana al-amru bidhakhama lakana al-filu sahibu al-fakhama, lau ingelikuwa kila jambo hutizama kwa ukubwa, kwa muonekano, basi hakuna mtu angelimshinda ndovu kwa ukubwa. Adele, hakuna mnyama mkubwa zaidi ya ndovu kwa sasa. Mambo hayatizamwi hivi. Kwa Balaam Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa ayat, elimu nyingi, lakini akajivua. Kujivua vipi? Akadhihirisha elimu aliyokuwa nayo ni tofauti na personality yake, ndani yake yeye ni mtu wa sampuli gani. Ndio maana tukazungumza wakati mtu aisoma Qur'ani, usitizame aya kwa tizamo kwamba zungumza balagha, chukua aya itie katika maisha yako, utawaona watu wenye tabia hizo. Kuna watu huhukumiwa kwa muonekano na kumbe tafsiri yao ni tofauti, iko mbali kabisa na muonekano wao. Nitakupa mfano. Lau ataingia mtu hapa amevaa kanzu, kilemba shaka kizungushwa kama mizungusho 8, kimpanda mpaka huko, ameshika tasbihi kubwa, ana sijda, pengine abeba na mswahafu, afanya adhkari, aingie kwa haraka haraka, kwa haraka haraka. Huyu mtu utasema ni nani? Wali, mwanachuoni, msomi, yuko juu kiimani. Watu hawapimi kwa sampuli hii. Hatujaona kuna watu ambao kwamba mfano vazi hili, hii kanzu hutosheleza kumuonyesha mtu kwamba ana imani kwa baadhi ya watu. Na ndio maana kuna baadhi ya mambo Sheikh Isa huwezi kufanya ikiwa umevaa kanzu. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo tu huwezi. Nitakupa mfano tu kwa haraka haraka. Sisi vijana huwezi keti barabarani ukampigia mbinja msichana mbele za watu ikiwa umevaa nini? Si kweli? Mfano tu. Kwa lau atakuona mtu sasa hivi umpiga kanzu yako kofia, umshika tasbih kiharaka haraka, wewe mwenyewe, hata wewe mwenyewe picha uliyokuwa nayo sasa ni Isa ama ni Sheikh Isa? Kuingia nati fulani bana. Kuna baadhi ya mambo kwa vazi ulilovaa huwezi fanya. Sijui inaeleweka. Huu imamu, tuzungumze huu imamu kidogo na huu ustadhi. Mtu akishaanza tu kuitwa ustadhi, imamu tu kwa lile jina, kuna baadhi ya mambo huwezi fanya, baadhi ya mambo ambayo kwamba ni sawa sawa kuyafanya. Sizungumzi maasi, ndio sasa nazungumzia madhambi. Mfano siku hizi huwa ni maajabu ustadhi au imamu kuonekana amvaa shati na suruali atembea, kitu cha maajabu kwamba imamu yule ustadhi, kwani kuna dhambi gani mtu kuvaa shati na? Ni maajabu aonekane imamu au ustadhi mpirani wacheze. Soketi msikitini yule tucheza mipira, soketi wewe, keti wewe. Lakini tu kuna baadhi ya mambo huwa ni uzito wa mtu kufanya. Na leo tukazungumza wakati ule, siku hizi imekuwa ni dhiki hata hao maustadhi na maimamu kuchukua wake zao wakaenda kutembea mahali. Kana wakaenda Rupa, kisha onekana kule lugha inayokuja, ha? Imamu mzima kwenda Rupa, mtu anakwenda tu kutia ice cream mdomoni au kupeleka watoto pale waka, si mambo ya kweli. Lakini mtu hapimwi kwa mtizamo, Inna ba'dha al-umuri la tuqasu bilqiyas. Baadhi ya waliomasema kuna mambo mengine usiketi tu kayakisia haraka haraka ukajipa hukumu. Mambo hutizamwa kwa ndani. Sawa? Mtu ni bimaana, wanasema mtu hupimwa bilmaana, kwa maana yake, tafsiri yake, laisa bilmaghna, si kwa mambo ambayo maanayo. Ndio maana Waswahili wakaja na msemo baadhi, wakwambia sio kila anayevaa koti jeupe ni nani? Daktari. Wengine wauza nyama bucha, lakini wakuwa amvaa koti jeupe, si kila utakayemwona amvaa koti jeupe mpaka useme nani? Daktari. Nakumbuka kisa cha yule bwana mmoja ameingia msikitini, amevaa kanzu yake uzuri, kofia mshazari, kanzu imenyooka.
yunukia udi, kuja ameketi. Imamu amechelewa, wale maamuma waangaliana, itakuwaje? Watu wakamwona yeye ndo kama ampiga kanzu, shazaru tulia, pendeza, nukia nukia, wenyewe sema yunukia Uislamu, nukia. Watu toka na maneno shekhe. Yaani siku hizi mtu kuketi vizuri anukia nukia udi, maneno nasikia nje ndio kwamba huyu anukia Uislamu. Kama shekhe bana, imamu anchelewa, tuongoze. Watu wakasema na kuswalisha si mambo yao. Kuswalisha, sikia hilo, kuswalisha si mambo. Sasa mambo yako ni nini? Hadhire, kwa sababu watu wamepima kwa vazi la nje. Yule mmoja ameingia katika darsa alikuwa akieleza Imamu Ahmad, kama sijakosea, amevaa vizuri, kilemba, joho, tasbih kubwa, kwa vitabu. Al-Imamu Ahmad alipomwona akaketi vizuri, akaketi vizuri. Wakati ameketi na wanafunzi wake, unajua mwalimu aketi na wanafunzi wake yuko free, ataketi anavyotaka, muradi ni kikao cha adabu, tegemea ukuta, tanyosha mguu kidogo, weka mkono chini, si wanafunzi wake. Alipomwona yule bwana ameingia kwa vazi, akaketi vizuri, akili kimtuma kwamba huyu mwanachuoni, msomi, allama, shekhe, wali. Kaketi, darasa kaendelea kwa kuzungumza ahkamu siyam, hukumu za saumu. Baada ya darasa kuisha, wakati wa maswali, yule bwana akanyosha mkono. Imam Ahmad akajua kuisha, leo ndio wakati wa kuulizwa swali gumu, tumbo liume, nifunge darasa niaibike. Akanyosha mkono akamuuliza, wakati gani saumu huisha? Yaani saumu imeisha kabisa. Akamwambia idha gharabati shamsu, jua likifanya kuzama, jua likizama saumu imeisha, imekatika automatic. Ufuturu usifuturu, huna saumu. Muradi jua lifanya nini? Nizama. Akamwambia wa in lam taghrub, na lisipo zama, jua lakosaje kuzama? Angalia, atoka wanasema hana alwaqtu, wakati wa mimi kujimwaya mwaya, kwa lugha nyingine umefika, nimejibana, miguu imeshika ganzi, mgongo waniuma, nikijua kwamba chuma kimeketi pale, msomi yule, kumbe hata kwa jibu tu ama kwa suala alilouliza, wa illam taghrub, jua lisipozama, akajua wazi huyu nimemhukumu kwa muonekano, lakini heshima niliyompa si heshima anayefaa kupewa. Kwa hiyo Balaam akajivua kutokamana na ayat, elimu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa. Twasoma nini katika hii aya? Kuna wakati mtu hufikia daraja ya uchaji Mungu akajihisi kwamba ashafika. Kuna wakati mtu kwa ule uchaji Mungu aliokuwa nao mpaka watu humletea watoto, Sheikh, Sheikh, tilie dua. Watu wakimuona watu wainuka, ameingia shekhe, heshima, wambusu mikono. Kafikia mahali akajihisi sasa nimekuwa mchaji Mungu. Hatari yake waweza kujivua kutokamana na ule uchaji Mungu bila wewe kujua, na ukawa miongoni mwa watu waliohasirika. Kufikia mahali una khutba mzuri utoa, kila ukitoa darasa zako msikiti ufanya nini? Waja, kwa sababu ya fasahatul lisani ambayo kwamba unayo. Kafika mahali ukasema basi, sasa mimi ndo shekhe wa huu mji, au ni imamu waswalisha, kama mambo ambayo kwamba yako siku hizi na makamera tena, Warekodiwa ukiswalisha kwa sauti mzuri na watu washakusifu, si ushasifiwa kama fulani bwana, ya salam, akiswalisha ujisikia kama uko peponi hivi, sauti yake Allah, utita mizmara min mizmari ali Daud, wewe upatiwa sauti mzuri kama sauti aliyokuwa nao Sayyidina Daud, wewe uko vizuri, ushasifiwa. Lakini utajivua vipi katika uchaji Mungu? Katika vazi la nje wewe ni msomi mzuri wa Qur'an, wasoma kwa khushu'i. Katika vazi la nje wewe ni mchaji Mungu, katika vazi la nje wewe ni shekhe una elimu, lakini ndani yako ukavua malengo ya hizi ayat. Allah akikupa lengo na madhumuni ni kumfanyia yeye. Huo uchaji Mungu ukipewa lengo na madhumuni ni kumfanyia yeye huo uchaji Mungu. Ukipewa sauti nzuri ya kusoma Qur'ani, lengo na madhumuni atakayefurahi na ibada yako ya qiraatul Qur'an ni nani? Ni Mwenyezi Mungu, mpaka ukalia ukatokwa na machozi. Ikiwa ni katika kuzungumza, uzungumzaji wako, uzungumzaji uliopewa ni kipaji amekupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, upate kumridhisha yeye. Lakini angalia katika mambo ambayo kwamba huziharibu ibada ni fansalakha minha. Hatari ni kwamba wewe hutojua umetokaje, ikawa umewekewa kamera waswalisha, ndani ya moyo wako wasema natumai hii kamera haijafanya nini, haijazima ya rekodi, kwa sababu mapito nitakayotaka kuyatumia leo au sauti ambayo kwamba nitakaswalishe nayo leo ita trend. Wako watu wa sampulio hawako, atoa mawaidha, point ninayotaka kuzungumza sasa hivi, natumai ile kamera haijazima kabisa, kwa sababu ninachotaka kuzungumza sasa hivi kita trend. Wako hawako sampuli hiyo? Au pengine umefikia daraja kwamba muombe huyu Mungu, letewa mtoto ufanye tahniki, kajihisi ushakuwa walii, basi tosha, wewe huwezi potea. Wote waliokuwa chini yako wa madhambi, wewe tu ndio uliokuwa juu utakwenda peponi. Ukafikia mahali, ukifika mahali watu hawajakuinukia, wasikia vibaya, hawa hawajaniona waliyun min awliyaillah, kwamba ameingia, waharibu ibada, wajitoa hapo. Balaam alikuwa daraja hiyo, akafikia mahali akajihisi sasa intaha, yeye ameisha, watu wengine wote hawana maana, akajivua. Tumesema insilah ni mtu kutoa hapa cover kipate kuonekaniwa kitu reality ndani yake. Kwa vipi? Ulikuwa mtu tawadhu, mpole, mwema, kama alivyo Allah asema ataina ayati. Wewe hukupewa ayati, ukapewa mali, na mali ni katika ayati pia. Allah akakupa mali, ghafla watu waanza kukujua wewe ni nani, kibri, madharau, tukana watu, kujisifu. Juzi tu ulikuwa mtu mnyonge, mpole, na ibada zako na taa yako, au pengine bado uko katika ibada na una mali, lakini wataka kuja kueleza yale ambayo kwamba wayafanya. Unaona ule msikiti na ujenga mimi, unaona ile kituo cha mayatima mimi, unaona ile misaafu msikitini mimi, waona kitu fulani kitu fulani katika khairat, alhamdulillah bana, wajua wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Mtu akatoka aya, basi tu ni katika kushukuru neema za Mungu. Mungu alitupa, inabidi tumrudishie Mungu. Pia umejivua katika vazi la ibada ya utoaji. Utoaji ni siri, utoaji si kitu cha kujifakhiri. Hadhire katoka kajisifu, umejivua katika zile ayat ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Ndio aliyompata Balaam. Hatari yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia fa'atba'ahu ash-shaytan, fa'atba'ahu ash-shaytan, shaitani akawa ni mwenye kumfuata yeye. Hiyo ni tafsiri ya kwanza katika lugha ya ittiba' ama itba' Ni mtu kufuatisha kitu immediately baada ya kitu, ambapo kwamba sawa sawa ni tabia. Lakini ilipokuja fa'at atba'a imekuja kwa sigha ya mubalagha, yani ni hapo kwa hapo shetani alimfuata yeye karibu. Au yaweza kuja pia ikawa ni katika zile af'al mutaaddi, kwamba zinazotaka mafuul. Na tushazungumza sana kaida ya lugha ya Kiarabu, ikitangulia fi'li akaja fa'il akaja mafuul, kumaanisha hawa mafuulu wana uwezekano wakawa wingi hadhire. Lakini akitangulia mafuul, takdimu ma haqquhu ta'khir katika lugha ya Kiarabu kumaanisha hichi kitu ni hicho hicho tu. Mfano kama ilivyokuja katika Suratul Fatiha, Mwenyezi Mungu alipojitanguliza yeye, kisha ndo akatuleta sisi ambao kwamba ndio mafail na fi'li baadaye, aliposema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ni wewe tu twakuabudu na ni wewe tu twakuomba msamaha, ambao Kiarabu yakubali na'buduka wa nasta'inuka. Lakini lau ingelikuja hivyo ingekubali mafuulu wengine, ai na'buduka wa na'budu fulan wa na'budu fulan, lakini anayeabudiwa nani? Mwenyezi Mungu tu, ikatangulia ile dhamiri yake iyyaka na'budu. Ndio maana nakumbuka kile kiswa cha ule bwana ambaye kwamba alioa, lakini mwanamke aliyemuoa akawa ni ustadha wa lugha ya Kiarabu, mzuri sana katika lugha ya Kiarabu, yuelewa kaida zote, nahau, sarfa, ilmu al-maani, usulu lugha, ilmu badi, bayani, zote taja wewe. Yule bwana ameingia, yani hao hao kina Abdussalam al-Humhum, kwamba tunajua dharaba Zaidun amra intaha al-khabar, ndio lugha tunayojua tu. Alipoingia kama mwanamke wake amevaa vazi zuri, mketi yomwandalia chakula, mpikia jikoni, akaingiwa na yale mapenzi katika moyo wake, akaja akamwambia mke wake, uhibbuki, unafanya nini? Nakupenda mke wangu. Yule mwanamke badala ya kufurahi akakasirika. Alipokasirika akaanza kutoa maneno mabaya, zungumza kejeli, atukana, oh, mwanamume mbaya wewe, una fadhila, utulii kwa lugha hiyo, ninakufanya nini? Asema wewe unipendi peke yangu. Ama lakini ninakwambia nakupenda, so wewe ndo mke wangu peke yake. Asema la, lugha uliyoitumia, sigha uliyokuja nayo, uliposema uhibbuki, yaonyesha kwamba wewe unipendi peke yangu. Kivipi? Asema ukitanguliza fi'il, fa'il na mafuul, kumaanisha kuna mafuuli wengine, ai kuna wengine wanaopendwa. Yaani sawa na kusema uhibbuki wa uhibbu Fatimata wa uhibbu Zainaba wa uhibbu Maryama. Kuna wanawake tena, mke wangu. Sasa ashamkoroga akili, mume akasirika, ashangaa nafanya nini, natukanwa kazi ya bure. Asema ehe, ilikuwa nisemeje? Asema sawa sawa, alikuwa useme iyaki uhibbu, wewe peke yako ndo unafanya nini? Nakupenda. Yule mwanamume akatoka na maneno akamwambia, basi twana hii iyaki utalliqu, wewe peke yako ndo ambaye kwamba nakupa talaka, wala simpi talaka mtu yoyote. Kwa hivyo yaweza kuwa ifa atba'a ikaja katika hizo af'al mutaaddi, yani badala ya shetani kumfuata yeye, shetani akamfuata yeye na akawatafuta watu wengine wakamfuata yeye. Hadhir.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Darajat al-aliyat ar-rafi'. Hadir. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fa'atba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin. Aya ya mbele asema walau shina, na lau tungelikuwa ni wenye kutaka, la rafa'nahu biha, tungelikuwa ni wenye kumpandisha daraja yeye kwa kupitia hizo hizo ayat, kwa kupitia hiyo hiyo elimu ambayo kwamba ilikuwa tumempa. Lakini tatizo lake twaenda kwa haraka haraka. Allah asema walakinahu akhlada ila al-ardh, lakini yeye alijipa umilele katika ardhi. Akhlada katika lugha ya Kiarabu hutumika wakati kitu ikiwa kimekita katika ardhi. Katika lugha ya Kiarabu hutumika kilima cha akhlada. Kwa hiyo Balaam, Allah atuambia walakinahu akhlada ila al-ardi wattabaa hawahu, tatizo lake aliamua kukita katika ardhi. Nini katika hii aya? Badala ya kutumia aya za Mwenyezi Mungu, elimu ya Mwenyezi Mungu, uchaji Mungu aliopewa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lengo lake liwe ni akhira, lengo lake likawa ni ardhi, ni hapa hapa duniani, kama ambavyo kwamba baadhi yetu tumefikia hapo. Mfano katika hatari ambao kwamba yafanyika siku hizi, nishalizungumza sana watu wakanielewa vibaya, ni suala la kuhifadhi Qur'an. Kuhifadhi Qur'ani ni jambo zuri, watu waendelee, wasiache. Twahitaji mahafidh, tena wakiwa wadogo bora zaidi. Lakini wewe toka muulize mtu au mwanafunzi tu anahifadhi Qur'an, wewe malengo yako kuhifadhi Qur'an ni nini? 80% lengo si niwe hafidh. Ama atasema niwe hafidh kwa sababu watu wengine husema. Lengo la siku hizi ni kuwa na mimi nije niwe imamu msikitini, swalisha tarawih. Unajua ukiswalisha tarawih kuna senti. Shekhe, si maneno nasema, nishasikia na masikio yangu watu wakizungumza maneno. Unajua bana, siku hizi uzuri mtu hifadhi Qur'ani. Unajua misikiti yahitaji maimamu, ukishahifadhi Qur'ani siku hizi huwezi kuwa imamu mpaka umehifadhi Qur'ani. Tuhifadhi Qur'ani kwa malengo ya dunia, mtu aajiriwe, mtu akaswalishe msikiti fulani sababu amehifadhi Qur'ani Ramadhani atatoka kwa mwezi ana 120,000. Ndio tunazungumza, mtu aswalisha tarawehe, lakini ndani ya moyo wake idara ya msikiti bana, Ramadhani atakaniwa waniongezee kitu kidogo.
Makamati niliyoyatumia katika kuswalisha watu, sauti nilizozitumia, ya salam, nataka na waniongeze. Subhanallah ya Malik. Kijana haja msikitini kuswali, lakini matatizo akhlada ila al-ard, ana malengo na hii dunia. Mfano, nataka nswali alfajiri kumuoa na baba yake alfajiri yuko wapi? Nione ndo nijipandishie pandishie point eh. Naswali naye alfajiri. Akhlada ila al-ardi wattabaa hawahu, ndio tatizo lilombwaga Bal'am ibn Ba'ura. Kwa nini wang'ang'ana kusoma? Wataka ujue usul fiqhi, wataka ujue lugha, wataka ujue sira ya Mtume. Unajua bana, nataka kupata mafollowers wengi. Ushaona kama Uthman Maalim anavyozungumza, ana elimu ule, ana elimu taban, lakini unaona watu wengi wamsikiza, nataka nisikizwe na watu. Akhlada ila al-ard tabaa hawahu. Mimi binafsi kuna mtu ashawahi nifuata akanambia, bana, unajua huwa ukizungumza huwa una point fulani mzuri sana, nataka ukini lengo na madhumuni. Ajua bana, wajua the more post kila siku utapata followers. Sheikh, lengo lako ni kuedhea watu, watu wafaidike kwa ujumbe unaotaka kuzungumza, au nipate followers? Hatujaona mitandaoni watu wametoa video wanasaidia mayatima, wanakufanya nini, ni jambo zuri, lakini lengo na madhumuni ukifuatilia chini na wao kurekodi na ni waonekaniwe wamefanya, wapate sympathy ya watu, watu wawafollow watu nana. Si kuna watu shekhe hufanya mambo na hawayarekodi. Kuna wengine hurekodi lengo na madhumuni kwa ajili ya kutia watu hamu. Wengine wakasema sasa, inshallah yule ambaye kwamba ana sadaka yake paybill yetu hii hapa, inshallah yule ambaye kwamba ana kitu inshallah ataletea kitafikia. Wao imekuwa ni ambassadors wale jambo la kheri, lakini wingi wao hawana imani hiyo, hawana nia hizo. Lengo ni nini? Wajua ukifanya twatoke ni barabarani kutafuta ile machokora rekodi akiwapa chakula, shekhe, waweza wapa bila kamera, ikawa lengo lako ni akhira, lengo lako ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala si dunia. Kuna nukta muhimu nitaje tumalize. Nikizungumza masala haya yatakaniwa iwe ni masala ya akhira, ni Mwenyezi Mungu, nisieleweke kwamba dunia haitakaniwi. La, kuna hatari siku hizi, baadhi ya watu hutoka wakaizungumza dunia, mtu akamwambia bana, dunia mbaya sana, dunia si chochote si lolote. Wajua atakanua mtu aangalie akhera tu. La, huo si Uislamu kabisa. Nazungumza haya mbele, huo sio Uislamu. Uislamu haujafundisha kwamba dunia ni mbaya, watu waachane nayo. Siketi msikitini ung'ang'ana na tasbihati, hamdala, adhkari kuanzia asubuhi mpaka jioni, lengo jamani, sisi watu hatuitaki dunia. Hapana, huo si Uislamu. Kuna baadhi ya imani huku nje ambazo kwamba wanaamini wao haina haja ya dunia, watu waangalie spiritual world, baadaye huko utakuja kufanyika sijui reincarnation, yani masala baadaye. Katika baadhi ya mazungumzo sisi huzungumza tukatia hizo hoja katika Uislamu tukasema ni Uislamu, si Uislamu, si Uislamu. Kama una mtu ametoka amejitia katika moto kisa na madhumuni akwambia hatuna haja na dunia, kama yale ambayo kwamba alitokea ile scandal ya Pastor Mackenzie na vitu vingine. Si hoja ilikuwa dunia si lolote, tujiue tukakutane na Yesu, si ndio ilikuwa hoja hiyo? Uislamu umezungumza dunia ipatwe na akhera ipatwe, zote mbili. Yaquluna rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirah hasana.
Nasibaka min dunia, Allah ataja usisahau fungu lako katika dunia. Ishi, kula, vaa vizuri, una uwezo wa kuendesha gari, endesha. Una uwezo wa kujenga nyumba, watoto wako waishi vizuri, jenga. Usiwapitishe watoto wako katika maisha mabaya kisa na sababu wasema dunia si kitu kizuri. La, Uislamu haujafundisha hivyo. Uislamu umefundisha dunia isibebwe, intaha alkhabar. Dunia ni mapito tu, lakini Uislamu hujasema dunia yote kabisa. Ukiti maisha mabaya, udhalilike, umevaa nguo chafu, mke wako nyumbani pia nguo hana, kisa sababu wajua mke wangu mambo ya dunia haya. Sawa, wamal hayatu dunya illa mataul ghurur. Allah sema ni starehe yenye kughuru, maana yake sikucheke, sinaeleweka, isikutoe na focus ya akhira, isikufanye ukasahau kuna Mungu. Lakini Allah hajasema iache kabisa. Kaona shekhe, mbona siku ya Idi leo? Bana, unajua vitu vya dunia tu, shekhe, fanya bidii uvipate pia wewe. Sijui nielewe. Tatizo ni uchukue dunia uitie wapi? Katika moyo, ikutoe hamu na akhera. Nadhani mmeelewa. Msitoke mkafasiri maneno yangu vibaya. Wala tatizo la siku hizi watu hawaelewi kisha hawaulizi. Unatoka yule ustadhi anasema watu washike, sijasema dunia ishikwe. Nimesema akhera itafutwe na dunia vile vile. Sitwakijua kile kisa cha Abu Darda na Salman al-Farisi radhiyallahu alayhima wa ala jamii sahabati rasulillahi ajma'in. Alipotoka akaenda nyumbani kwa ndugu yake Abu Darda, wakati Mtume alipofanya ule undugu kati ya Muhajirina na Ansar, katika waliofanya mandugu ni Abu Darda na Salman al-Farisi. Ametoka ameenda kwa ndugu yake Abu Darda, akifika mpata mke wa Abu Darda, Ummu Darda, yuko vibaya vibaya. Anamuuliza, mbona uko hivi? Sasa bana, ndugu yako Abu Darda kila nikimwambia nitaka mapambo takupendeza, anaambia vitu vya dunia. Sawa. Akaamua kubakia pale. Abu Darda akatoka shughuli zake akarudi. Kurudi asalimiana, akazungumza. Ikafika wakati wa chakula cha usiku wakala. Ulifika wakati ni chakula cha mchana afwa. Wakati Salman al-Farisi amekiwa chakula, Abu Darda njoo na wewe keti ule, asema inni swaim, mimi nafunga. Ambia la, vunja saumu yako njoo keti tufanye nini? Ule. Kufika usiku washamaliza kusali ishai, Salman nini? Sasa bana, unajua mimi kawaida yangu usiku mzima silali, nafanya nini? Naswali tu. Kisha akamwambia lala, nitakuamsha mimi tuswali swala ya usiku. Kweli akalala na mke wake. Kafika wakati karibia na alfajiri, akamwamsha akaswali tahajjud na sala za usiku na wakaelekea. Kisha walipokuwa msikitini akatoka na maneno akamwambia, kila kitu kina haki yake, kipatie kila chenye haki haki yake. Mwili wako na haki yake, mke wako ana haki yake. Sinaeleweka? Hata wewe una haki zako katika dunia. Uislamu haujamkataza mtu kuishi vizuri, nieleweke. Uislamu haujamkataza mtu kuishi vizuri. Tusitoke na habari hii tukaambia watu mtu amenunua gari, ona dunia tu ndo shekhe, muache muradi tuko naye msikitini, muradi twamuona akifanya ibada, hayo si yako ya kumhukumu. Angalia hata siku hizi nikimalizia, hata imani imevishwa vazi bovu. Imani imevishwa vazi bovu. Yaani imamu kuja msikitini na kanzu safi imepigwa pasi na gari yako imepaki pale nje, umeketi vizuri na nyumba yako. Penda dunia kweli, bali juzi tu anunua gari nyingine, juzi tu. Raha yao, raha yao, raha ya watu, uonekaniwe una imani, uonekaniwe mpaka kikanzu kimoja kibaya kibaya, kina kiraka, unashika tasbihi yako ina zile na nina hizo mbegu mbegu zenyewe zina kala tofauti tofauti, umechoma choma na kibiriti, tasbihi yenyewe la yusminu wala yughni Minjo umvaa champali na matundu chini, pengine ikiwa una utajiri una kibaiskeli chako kinshika kutu unkiweka hapo nje, basi ona mashallah, Allah ana imani kweli. Umeweka mikono nyuma, umeinama, onekaniwa ni tawadhu, ni njaa shekhe, tumbo haliwezi kusimama, umeinama, onekana una imani. Lakini imamu akionekaniwa kati vizuri na maisha mazuri, ambayo yule imamu ataka dunia tu yeye, na mbaya zaidi utambua hata michango ya msikitini na ila ona anunua kanzu mpya, mchango wa juzi, ona anunua gari mpya, alichangiwa hapa. La, la, la. Ikiwa una uwezo wa kuishi maisha yako ishi, muradi dunia ni mapito. Ni sawasawa na mtu anayetoka hapa enda Nairobi, ni mfano, kisha akafika kwenye petrol station ndo akafika ashatulia, tukamwambia la, tia mafuta, fanya nini, endelea na safari. Haya sio malengo. Leo tukimwona mtu amepotea kweli, tuona moyo wake dunia tu, haji msikitini haswali, humuoni. Siku na Waislamu hawafungi. Nishatoa kisa cha yule mmoja ikawa amuona mtu ankula sima na mboga, kisha yule mtu akasema alhamdulillah, akasema ama sasa yeye sima na mboga asema alhamdulillah, je, ungekula biriani si ungesoma Qur'ani nzima? Yaani yeye kwake aona alhamdulillah haifai kusema kwa vyakula kama hivyo. Itakuwa alhamdulillah mtu aiseme wakati kula minofu ya nyama ni ndo aseme. Tukimwona mtu afika level hiyo, huyo sasa ndo akuvutwa, ambiwe angalia, dunia imekuvaa ndugu yangu, usiibebe dunia. Sio inaeleweka? Ndivyo walivyokuwa maswahaba. Maswahaba walikuwa matajiri. Tumjua Sayyidina Abdurrahman ibn Auf alikuwa ni bilionea kwa wakati wa sasa. Kuna baadhi ya ulama sema hata si bilionea, ni trilionea kwa mali ambazo kwamba na alikuwa sahaba. Mbona Mtume akamwambia la la la, zote hizo ziletwe nazo jihad. Hadhire, tusitoke na akili hizo. Huyu Balaam Allah atuambia akhlada ila al-ardi fatabaa hawahu, aliamua yeye dhamira yake yote ni salishe tarawehe nilipwe mshahara ile. Kila unachokifanya kutafuta radhi za Mungu, na kadri unavyozidi kupandishwa daraja katika imani ndiyo hatari. Nukta yangu ya mwisho, kadri unavyopanda daraja katika imani ndiyo hatari. Kadri unavyopanda juu, aliyekuwa juu akianguka ndo anayeumia zaidi. Nadhani naeleka kwa lugha hiyo. Ndio maana yule mmoja alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu gani ambao kwamba ni ashaddu balaa, hupitia mitihani, hupitia dhiki? Mtume akamwambia nini? Al-anbiya'u thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Kadri unavyozidi kupanda imani, shekhe, utapitia mitihani. Kwanza mitihani ya shetani utaipitia sana. Nishazungumza siku nyingine, shetani hupoteza watu, lakini anayemtaka sana ni huyu ambaye kwamba yuwajifanya kwa lugha hiyo ameshika ibada sana na imani. Huyo ndo shetani anayemtaka huyu. Mtu ambaye kwamba ashapotea, shetani huweka wale mawaziri wake tuhakikishe harudi katika imani. Tunayemzungumzia leo ni mtu ambaye kwamba alikuwa katika imani kama mfano wa Balaam, kisha akaporomoka. Huyu ni hatari kumshinda mtu ambaye kwamba alikuwa hayuko katika imani kisha akarudi katika imani. Kwa hivyo wewe kuwa hafidh haijakutosheleza kwamba ndio ushakuwa na imani huwezi kuteleza. Wewe kuwa msomi, mwanachuoni, wajua fiqhi, wajua vitabu, umehifadhi mutuni, haitoshelezi kwamba huwezi telezeshwa na shetani. Wewe kufikia mahali watu wakuletea watoto, uwabariki, wafanye tahniki, uwatemee mate, haimaanishi ndio ushakuwa wali wa Mungu huwezi kuteleza. Bakia katika mstari wa sawasawa kwa kuangalia nia. Innamal a'malu binniyat. Kila unalolifanya tizama nia yako nini, tizama nia yako nini, zingatia sana. Waswalisha, wasoma Qur'ani kwa sauti nzuri, hebu iangalie nia yako nini, na yafanya haya kumridhisha Mungu, kuiboresha swala, Au nayafanya haya maamuma wangu wajua wana imamu ambaye kwamba swalisha vizuri. Ukiwa nia yako ni upate kusifiwa, ndiyo mfano wa Balaam. Mfano wake Allah asema nini? Amempigia mfano na mbwa, asema kamathalil kalbi in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath. Ni kama mfano wa mbwa, mbwa ambaye kwamba tahmil, wanazuoni wamefasiri aidha kwa kumshtua, ukimshtua atatoa ulimi nje ya heme, ukimpa kazi nyingi pia atatoa ulimi nje aheme, na ukimwacha tu amwe basi simshtui wala simpi kazi. Mfano, angalia, twaona katika movie kuna baadhi ya mbwa hufungwa zile kamba kisha kwa waburuta watu katika snow. Tushaona hizi, utamwona kwa kweli ufanya kazi ametoa ulimi nje, afanya nini? Yuwahema. Allah pigia mfano mtu kama huyu ni kama mfano wa mbwa, sawa? Akiwa katika kheri ni huyo huyo tu, tutaona kwa vazi la nje ile fansalaka hiyo kwamba huyo mwema, mwanachuoni, ni imamu, kutoa sadaka sana, lakini intatruku yalhad, hata akiwa hayuko katika vazi hilo, reality yake kama muovu ni muovu tu. Na hapa tuenda kwa haraka haraka, Allah azungumzia audience mbili, awazungumzia Banu Israili na awazungumzia Makureishi. Kwa sababu gani? Makureishi na hii Suratul A'raf ni Makia. Makureishi wakati mtumi sasa yuko karibu kuelekea Madina, Makureishi walikuwa wameishiwa na hoja, wamemuuliza mtumi kila kitu, mtume amewajibu. Wamefikia mahali hawana maswali ya kumuuliza, watoka waenda kuwauliza Banu Israili ambao kwamba walikuwa ni Mayahudi na Manasara wa Madina. Wakaenda wakiwauliza wale Mayahudi, sisi manake Makureishi wa Maka ni mushriki ilikuwa hawajui dini, hawana lolote. Hawa Banu Israili, Mayahudi na Manasara, alladhina utul kitab, kama walivyokuja kwenye Qur'ani, ni watu ambao kwamba walikuwa wana dini, wanajua Mungu yuko, naeleweka. Kwa hivyo walikuwa wakitoka wakija wakiwauliza hawa maswali ya kuja kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kujaribu kumtatiza. Wao ndio wauliza wale, yule Muhammad kule asema kwamba yeye ni nabii, tumuuliza kila kitu, maswali yameisha, tumuulize nini? Anasema sasa kuna kadhia hii na hii na hii, nendeni mkamuulize. Mfano, walitoka Mayahudi wakawaambia Makureishi, nendeni mkawaulize, je, yuwajua ashabul kahfi? Awajua ashabul kahfi, ambao ashabul kahfi hawajatajwa katika vitabu vyao, lakini ni kiswa ambacho kwamba kimetokea kama wanavyotaja wanazuoni karne moja kabla Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ni historia ambayo kwamba watu waijua. Kwa hivyo lau atateleza Mtume aseme kwamba hilo ni jambo la kiimani, atakuwa anasema uongo, na akisema kwamba hakijatokea hajui suala hilo, atakuwa anasema uongo, yeye ni nabii wa uongo. Mungu akateremsha sura nzima na hakuyaambatanisha kwamba ndiyo imani. Sijui inaeleweka. Allah ameeleza kuwa ni kiswa tu, kulikuwa na watu hawa walifanya hivi. Mtume akawapa mpaka mfano, akazungumzia kuhusu jabali ambalo kwamba liko juu ya watu. Kaja akamwambia ansema kuhusu jabali, na jabali limetajwa katika vitabu vyao. Ansema hivyo nani ambaye imani kwamba huyu Muhammad mtume kwa kweli? Lakini hawa makafiri hata ukawaambia ukweli ni makafiri, hata ukaamua kuwanyamazia watabakia kuwa ni makafiri na watakupiga vita. Kamathali kalbi in tahmil alayhi yalhath wa in tatrukuhu yalhath. Na mfano mzuri, Mayahudi walikuwa wana tabia ya kusema watu wote ni mbwa, ni wanyama lakini wao punda. Ndio lugha kwa kuitumia sana katika mambo kwa kiazungu, kwamba watu wote wasiokuwa Mayahudi ni mbwa. Si wanayo mpaka leo, hatuoni video zao Jews wanavodharau watu wakawatemea mate waka hujiamini kwamba watu wote mapunda wao. Allah akawataja hivyo hivyo katika Qur'an, mathalu alladhina humilu tawrat thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara. Kwa hivyo huu ndio mfano wetu wa leo, na kuna mambo mingi ambayo kwamba tumeacha kuyataja bidhiki alwakti, kwa tutakomea hapa. Somo ambalo kwamba tutatoka nalo leo, hata ukajihisi umefikia daraja gani ya imani, ichunge nafsi yako isikutelezeshe kama alivyoteleza Bal'am ibn Ba'ura. Na al-Imam al-Busiri katika kasida yake ya Burda ameyataja haya masala alipotuambia kwamba usiache nafsi yako hata ukaiona iko katika mazao, iko katika mashamba ya ibada, yapata ladha, ya enjoy. Ukiswali wahisi wapata ladha ile swala, ukifunga wahisi wapata ladha ile saumu. Usiache ukasema basi wale ambao kwamba ulaika humul faizun ndo kina sisi. Ichunge nafsi yako isitelezeshwe na shetani ukawa ni mwenye kujuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa nimepata ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa nimekosea basi ni kutokamana na shetani na kutokamana na upungufu wa elimu zetu. Wa aqulu ma qad sami'tum, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al-adhan wa ba'da.